Majina ninaitwa Veronica Makota, ni diwani viti maalum kutokea kata hii ya Mpiruka. Leo nilikuwa na mkutano ambao niliuitisha, nilipanga kukutana na makundi mawili kwa maana ya kundi la vijana pamoja na wanawake. Ajenda kubwa ambayo ilibeba huu mkutano ni swala zima la uandikishaji wa daftari la makazi. Na ndio ilikuwa ni kiu yangu, kwa sababu baada ya kupita kwenye vituo niliona hali sio mzuri. Kwa hiyo nikasema nikutane na hili kundi ili nipate picha kwamba shida ni nini na tunafeli wapi. Nashukuru naweza nikasema nimefanikiwa kwa 80% au 70%. Kwa sababu kwanza nimejua changamoto ni nini, elimu. Yaani mtu mwingine alifikiri kwa sababu ana kitambulisho cha mpiga kura hana sababu ya kwenda kujiandikisha. Lakini mtu mwingine alifikiri kwa sababu ana kitambulisho cha mpiga kura ana sifa ya kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo ninachofurahi kwamba watu wametoa changamoto ambazo zilikuwa zinakwamisha, na mimi nimetoa elimu kwao kwamba ni mtu gani anatakiwa akajiandikishe na mwenye sifa zipi. Lakini sanjari na hilo imeonekana pia, yani wananchi pia walikuwa wanaona kama hakuna umuhimu, yani asivyojiandikisha yani hana madhara yoyote. Lakini pia wananchi hao hao mwingine alifikiri kwamba akienda kujiandikisha ni lazima akapige kura na nini. Kwa bado tumeendelea kuelimisha kwamba daftari la makazi lina faida nyingi, sio kupiga tu kura. Hili ndo linakufanya wewe utambulike kwamba wewe ni mkazi wa kijiji cha Mkumba, kitongoji cha Mchemo. Wewe ni mkazi wa kijiji cha Mpiruka, kitongoji cha Chiminula. Na ili upate huduma zozote za kimsingi, ili daftari la makazi ndio litakalotumika. Lakini pia tumeendelea kuelimisha wananchi kwamba hili daftari la makazi, kumbuka, likishaisha muda wa kuandika hao watu, maana yake hili daftari halitakuja kujirudia tena mpaka baada ya miaka 5. Sasa kwa mantiki hiyo, kama halitakuja kurudia tena mpaka baada ya miaka 5, mtu kama hujaandikwa kwenye hilo daftari, maana yake unapoteza haki zako za msingi. Maana yake hutotambulika kwenye eneo lolote. Kijiji hakitokutambua, kitongoji hakitokutambua. Na hivyo kwa kufanya hivyo unapoteza haki zako za msingi.
Kwa jina naitwa Casta Edwin Matembo, ni mkazi wa Mkumba. Tunashukuru sana mkutano wa leo tumehudhuria na tumefurahi, maana mwenyekiti diwani hapo amekuja kutuhamasisha ili tuende kujiandikisha kwa wakati na tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya maendeleo ya baadaye, na ametupa nyongeza kwenye fursa ya mikopo kwa vijana wote wa kike na wa kiume, jinsia zote mbili. Kwa hiyo tunashukuru kwa ufupi kwa hizo fursa ambazo tupo. Sisi tutajitokeza na tutaendelea kujitokeza. Nchi wenzangu nawaelekeza kwamba waendelee kujitokeza kwa wingi, yani waende wakajiandikishe kwa wingi.
Kwa majina naitwa Mawazo Abedi Lijate, natokea kwenye kitongoji cha, naishi kijiji cha Mkumba, kitongoji cha Kanisani. Mheshimiwa diwani wa viti maalumu tumempongeza sana kwa mkutano wa leo, kutuendelee kutuhamasisha juu ya uandikishaji kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa sisi kama vijana tunamwahidi Mheshimiwa diwani tutajitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari hilo.